Majina anaitwa Joshua Mjema kutoka Chuo Kikuu Mzumbe wetu ambao tumeweza kuwaweka pamoja na kuinua vipaji vyao kulingana na kauli mbiu ya mwaka huu ambayo inasema kilimo ni biashara. Kwa kweli tumeweza kuwaweka wanafunzi wetu kulingana na kauli mbiu. Tunalo jiko janja ambalo jiko lile linatumia chenga za mkaa ambazo zile baada ya watu kuchukua mkaa na kuutupa zile chenga, wao wanachukua na kuzifanya ziweze kutumika. Lakini sambamba na hilo, kuna wanafunzi ambao pia wameweza kuleta banda la kufugia kuku ambalo linafuga kuku kwa usalama zaidi. Lakini sambamba na hilo, tumemleta mwanafunzi ambaye ameweza kugundua kutengeneza chai ambayo inatengenezwa na mbegu za parachichi. Yote hiyo ni katika kuifanya kilimo kuwa biashara. Lakini sambamba na hilo, Chuo Kikuu Mzumbe tunawahimiza wananchi kujitokeza katika sensa, kwa maana ya kwamba tunaendeleza kauli mbiu inayosema kwamba kilimo ni biashara. Tujitokeze katika kuhesabiwa katika mipango bora ya kilimo, ufugaji pamoja na uvuvi. Sambamba na hilo, Chuo Kikuu Mzumbe tumekuja hapa pia tukitoa elimu ya biashara, tunatoa ushauri wa kisheria, tunatoa pia msaada wa kisheria, tunatoa elimu kwa wajasiriamali ili waweze kufikia lengo la kilimo ni biashara. Lakini sambamba na hilo, Chuo Kikuu Mzumbe tunazo program nyingi ambazo tunazitoa katika kampasi zetu tatu. Tunatoa elimu kwa wananchi, lakini pia tunafanya udahili wa moja kwa moja katika ngazi zote za elimu, tukianzia cheti, stashahada pamoja shahada pamoja na shahada ya uzamivu na maeneo yote ambayo yanahusika na elimu ya chuo kikuu. Karibu.
Kwa majina naitwa Oscar Idi Utegama, ni mwanafunzi wa Chuo Kikuu Mzumbe Ndaki ya Mbeya. Tumekuja kwenye maonyesho ya 88 mwaka 2022 kuweza kusupport kauli mbiu ambayo inasema kwamba kilimo ni biashara, na sisi kama pati ya Mzumbe tumekuja kuhakikisha kwamba tuna link mfumo wetu wa elimu unavolinki na biashara na kilimo kwa ujumla. Chuo Kikuu Mzumbe kimewezesha kutengeneza ama kubuni jiko bomba, jiko ambalo linamwezesha mkulima ama mfanyabiashara wa aina yoyote kuendesha biashara zake kwa minimum cost ama kwa tuseme kwa matumizi madogo sana ya fedha ama rasilimali. Ili jiko kama unavyoliona linawashwa kwa chenga. Chenga ni vimomonyoko vidogo ambavyo vinatoka kwenye mikaa mikubwa, ambapo vinavyobaki watu wanavithrow out, wanavitupa, ambapo vinapokuwa kwenye ardhi vinasababisha kukosekana kwa rutuba. Sasa kama tunategemea kilimo kama sehemu ya biashara na watu wanachukua chenga waenda wanaziweka kwenye ardhi, tunajua ile rutuba ya ardhi, kwa hata kilimo hakiwezi kufanyika ikiwa chenga zinatupwa kwenye ardhi. Na pia ili jiko letu lina support mkaa wa mawe, wanasema tunaziita zile coal. Makaa ya mawe hapa yanawaka, hapa ndo mahala pake. Lakini pia kwa wafanyabiashara ama wakulima, ili jiko inawasaidia. Kwa mfano wafugaji, ukiwa unafuga kuku unahitaji joto la kiasi kikubwa sana. Jiko hili lina uwezo wa kuzalisha joto ambalo sio la kawaida, ambapo ukiwa kwenye banda la kuku unaepuka gharama zingine za kuweka umeme na kadhalika, kwa kutumia chenga tu za mkaa ama makaa ya mawe ama pumba ama vifu, hata magunzi kwa vijijini unaweza kutumia magunzi yale ya mahindi kuzalisha joto. Lakini kwa mfanyabiashara, kwa mfano wapika chips na mahotelini, wanapata shida kutumia gesi kwa sababu ni gharama, mkaa imekuwa ni ghali. Lakini kwa kutumia chenga zile ambazo tunazitupa, ambazo tunaamini kwamba ni resources ambayo haitumiki tena, unapata joto la kutosha.
Ndio Jerry Cosmas Mabuto, ni mwanafunzi wa Chuo Kikuu Mzumbe, kutengeneza banda ambalo halitumii tena mataa ya umeme kuzalisha joto. Banda hili linatumia pumba kuzalisha joto. Ni baada ya kugundua kwamba wajasiriamali wengi au wafugaji wengi wanatumia taa za umeme kuzalisha joto. Banda hili pia ni rafiki sana kwa mazingira yote, kwa mjini na vijijini. Pia kupitia banda hili linamsaidia pia mjasiriamali kuondoa gharama kubwa kwenye ufugaji. Kama kauli yetu ya nane inasema kwamba kilimo ni biashara, pia ufugaji ni biashara pia. Kwa hiyo ukisema kilimo ni vitu vingi, kuna ufugaji pia kuna kilimo. Kwa hiyo basi mtu akitumia jiko hili litamsaidia zaidi kufugia kuku wake bila kutumia gharama kubwa.
Jina langu ni Musa Chatama, ni mwanafunzi wa Chuo Kikuu Mzumbe. Hii ambayo inatumia mbegu ya parachichi. Mara nyingi sana mama zetu wanatupa ile mbegu ya juu, lakini ile Thamani ya mbegu ya parachichi wanaitupa. Sasa mimi kama mwanafunzi nimeamua kuokoa kwanza mazingira kwa zile mbegu ambazo wao wanazitupa. Sasa badala ya kutupa, sisi tunazichukua zile mbegu nazichakata, nazisindika vizuri, natengeneza chai yake. Inakuwa ni chai bora, chai nzuri, ina ladha nzuri, lakini
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge jijini Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTE namba REG/ANE/029 anapenda kuwatangazia nafasi za masomo kwa ngazi ya diploma na certificate katika kozi za IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office na Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi. Wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na wale ambao wameamua kuendelea na degree wameweza kujiunga na vyuo vikuu bora hapa nchini na nje ya nchi. Pia kuna ofa ya kozi fupi za computer application, graphic and design, video production pamoja na CCTV camera. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0717 81 60 34 au 0766 34 86 52. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya uchumi.